لله حمدا والشكر له شكرا، والصلاة والسلام على من طاب في الناس ذكرا، نبينا محمد وعلى آله وصحابته وكل من يتلو لله ذكرا. أما بعد، katika halakat na durusi hizi ambazo natalaqaha darasa ya dhuhuri kwa kupitia kitabu cha Imamu Nawawi Al-Adhkar Al-Muntakhaba min Kalami Sayyid Al-Abrar, na darasa la baada al-asri la tafsiru al-Quran al-Karim. Yote haya yana malengo. Walioziasisi darasa hizi waliziasisi kwa malengo kuwakurubisha watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna raha kama mtu kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukaribu kwa Mola si wa masafa, kama mimi sahi na huyu tuko karibu, mimi na ule tuko mbali. Sio ukaribu wa masafa. Ukaribu unaokusudiwa baina al-abdi wa rabbihi, baina ya mja na Mola wake, lakini ni ukaribu wa mahaba, Mwenyezi Mungu kukupenda, na Mwenyezi Mungu apenda, na ndio ametangaza sana ndani ya Qur'ani kupenda. Wallahu yuhibbul muhsinin, wallahu yuhibbus sabirin, zimejaa ndani ya Qur'ani, yuhibbul mutawakkilin, mpaka ikafika inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Hao wote Mwenyezi Mungu amewatangazia kupenda ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ukaribu ambao kwamba aupata mja na Mola wake ni ukaribu wa mapenzi, na Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda. Na katika maajabu ya Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotangaza kwamba kuna watu wamewaridhia na wao wamemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu, ajabu ni kwamba kwanza alitanguliza yeye kuridhia, kisha ndio wale wenye kuridhiwa na wao wakafanya nini? Wakaridhia. Innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbahu. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Sisi pengine tusoma tukapita tu bila kuangalia kuna uzito gani hapa. Hii takdim kwanza radiyallahu anhum, kwamba yeye Mungu amewaridhia, kisha ndio waradu anhu. Kwa nini si radu anhu wa radhiya anhum? Ili upate kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda na anakuridhia. Akiridhia hutanguliza yeye kwanza. Wajua wewe unaweza ukampenda mkubwa, lakini kwa mkubwa licha yeye kukupenda hata kukujua hakujui. Wewe wampenda mkubwa na waumia pengine katika kupenda, lakini hata kukujua hajui kamwe. Lakini sasa ikiwa yeye mkubwa ndio anaokupenda, huna namna wewe. Na hii sisi kwa sisi kibinadamu tu. Tupige mfano, rais saa zote akutaja, rais saa zote akuishiria, rais. Na asingelikuwa rais na kwamba tumemchagua sisi tulioko chini. Lakini wewe angalia saa ikiwa rais ya kutaja au rais ya kupenda, basi ule mtaa wewe unaoishi watu hawatolala. Ukitembea utatembea kwa zihi, wala tamshi fil ardh maraha, pia utaisahau. Nini sababu? Wapendwa ni rais. Na pia kitambia watu, wewe chunga wewe, sisi tuna wakubwa, chunga wewe. Sasa mkubwa akikupenda, tunaweza kusema Kiswahili tandika ulale. Lakini ikiwa wewe mpenda mkubwa, yaweza kuwa hata habari yeye hana.
Sasa ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili tufahamu kwamba mapenzi ya mkubwa yana thamani sana kwa mdogo, akatanguliza kwenye radhi akasema radhiyallahu anhum waradu anhu. Yeye kwanza ameridhia. Sasa wewe ukisharidhiwa ni mkubwa utafanyaje? Wewe huna namna, utaridhia tu, waradu anhu. Na ilipokuja katika mahaba hii, katika radhi, ilipokuja katika mahaba, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Hapa napo kwenye mahaba, na imekuja kama kule radiyallahu anhum wa radu anhu, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaum, yoyote ambao kwamba atarudi nyuma kuacha dini, wal'iyadhu billahi min dhalika, fasawfa ya'ti Allahu biqaum, Mungu ataleta watu yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yeye awapenda na wao wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hapo, radiyallahu anhum wa radu anhu, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yeye awapenda na wao wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi vyote ni vitu tuvipeleleze ili tupate uzito wake. Mungu kwanza yeye ndo ametanguliza kupenda, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yeye ametanguliza kuridhia, radiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hiyo haya yote tutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yaliyoasisiwa na wanaozuoni yanayoendelea, tutaka mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokaa kwa ajili ya Qur'ani kusoma au kusikiliza, tunapokaa kwa ajili ya hadithi za Mtume kusoma au kusikiliza, lengo lake tutaka radhi Mwenyezi Mungu alioturidhia na sisi tumridhie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaotupenda na sisi tumpende, na hakuna zaidi ya kupendwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hiki ni cha al-Imamu An-Nawawi, Al-Adhkar. Hakina haja kuelezewa maelezo kutoka mwanzo ni nani al-Imamu An-Nawawi, lakini tu kitu ambacho kwamba ni kizuri kukuishiria, na hata kama mathalan kishaishiriwa si ubaya, sababu saa nyingine pengine ninayozungumza yote yaweza kuwa Said Mudhir Qullatain ashazungumza au mwingine ashazungumza pia. Usisikie dhiki wewe, mbona ni yale yale. Wewe fanya kama nini, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Huwezi kuisoma mara moja ukasema si zile zile. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhibani mara 31 imekuja katika Suratul Rahman. Sasa lazima uzisome zote, si ni ile ile, lakini hapana. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban mudahammatan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban dhawata afnan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma. Wewe kusema nitasoma moja tu, si hizo hizo. Hapana, zisome zote, na ndio utakuwa umesoma Qur'an. Ukisoma moja zingine ukizitupa umeharibu Qur'an, na ni hatari. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin katika walmursalati imekuja mara 10. Fabi ayi ala imekuja mara 31. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin imekuja mara 10 katika sura al-Mursalat. Hii ni kuonyesha saa nyingine kukaririka si ubaya, saa nyingine vitu hukaririka. Kwa hiyo huu ni mfano katika kukaririka katika Qur'ani. Vile vile utaangalia Allah lafdhul jalala katika suratul Mujadala, nalo limekuja mara 40. Hakuna aya katika suratul Mujadala ila ndani kuna lafdhul jalala Allah mara moja au mbili au tatu au nne au tano, imekaririka mara 40. Pengine sura nyingine unaweza kusoma usione lafdhul jalala katika sura zile. Suratul Ikhlas tuita ni suratul Ikhlas na ni thuluthul Quran, lakini haina lafdhul fihi lafdh qul huwa Allah, fihi lafdhul jalala. Lakini ziko baadhi ya sura ndani ya Qur'ani ukisoma hutoona lafdhul jalala. Lakini hii kwamba imekaririka lafdhul jalala 40 maratan, mara 40 katika suratul Mujadala. Angalia sura ya aya ya kwanza tu, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Mara nne pekee aya kwanza Allah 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 imekuja mara nne.
Na ukienda aya ya mwisho la tajidu qauman, utaona imekuja karibu mara 5. Sasa tikrar ni kitu kina umuhimu wake, saa nyingine hakifai kwa sababu, lakini sio kwamba kukariri kitu haifai moja kwa moja, la. Ama ile ya Kiswahili ile ya kupoteza wakati, nitakuja, nitakwenda, anse, ile kupoteza wakati ile. Tikrari kama ile hatutaki sababu kupoteza wakati. Lakini hii tikrari ya Mungu yatupa taalim kwamba saa nyingine vitu vikikaririka si ubaya. Kwa hiyo mtakalolisikia kama lishatangulia mseme ni yale yale Said Mudhhir aliyotuambia, ni yale yale fulani aliyotuambia, haina neno. Kama fa bi ayi alai rabbikuma tukadhibani. Sikiliza wewe. Al-Imam an-Nawawi wa rahmatullahi alayhi, imamu ambaye kwamba kwa bakhti ni katika maimamu wa madhhabi ya Imam Shafi, madhhabi yetu ambayo ndio al-madhhabu said fi sharqi Afrika, ndio madhhabi yaliyoenea katika Afrika Mashariki. Madhhabi yaliyoko kwetu huku ni madhhabi ya Imam Shafi'i na madhhabu ya Ahnaf. Ahnaf ndugu zetu wa Hindi. Haya ndio madhhabi yaliyoko katika Afrika Mashariki. Na sasa kumekuja mingine haya ambayo kwamba tuyaona ni ya Hanabila, lakini hawa wenyewe hawakubali madhhabi ya Hanabila kwa sababu tukisema kielimu Mawahabi huyo shekhe mwenyewe Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali alikuwa ni Hanbali, kana Hanbaliyan kwa maandishi hasa, nimesoma vitabu kadha wa kadha, ajinasibisha yeye kwa madhhabi ya nani? Ya al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ibn al-Qayyim naye kana Hanbaliyan, pia alikuwa ni Hanbali. Ibn Taymiyyah ambaye ndiyo shekhe wa wote kana Hanbaliyan, alikuwa ni Hanbali. Saudia katika mahakim zile koti, mahakimu al-mamlaka zote ndani kuna kitabu Al-Mughni, hakikosekani. Al-Mughni ndio kitabu kikubwa katika fiqh al-Hanabila, Al-Mughni lilimam Ibn Qudama al-Hanbali, kuonyesha kwamba hata serikali yenyewe madhhabi yake ya nini? Ya Kihanabila. Lakini ndugu zetu tulionao huku kwamba hakuna madhhabi, taki madhhabi sisi kwenda kwa mtume moja kwa moja tu. Juzi tulikuwa na darasa mahala fulani, nikamwambia sasa kwenda kwa mtume moja kwa moja utakwendaje? Tutaki madhhabi bwana, sisi tunataka kwenda kwa mtume tu moja kwa moja, utakwendaje? Ukimwambia hivyo kwamba tafsiri ziko zimeandikwa ni nani? Hizo tafsiri zimeandikwa ni nani? Si maimamu. Kwa hiyo itakuwa imamu wako ni yule ulompenda, ikiwa ni Qurtubi, wewe itakuwa katika tafsiri umemfuata Imamu Qurtubi, hukumfuata mtume. Tuambie mtume amesema kadha, mfasiri kadha. Na huwezi kwenda kwa mtume bila ya maimamu. Huwezi kwenda kwa mtume bila ya maimamu. Ndio Sheikh letu Al-Allama Said Muhammad Al-Bith siku moja aliulizwa, sasa Sharifu, tumfuate mtume tufuate maimamu? Akajibu jawabu la kifalsafa ya hali ya juu sana. Akasema ikiwa maimamu watupeka njia nyingine ambayo si mtume tusiwafuate, lakini ikiwa maimamu watupeka kwa mtume tuwafuateni maimamu ili tufike kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuwafuateni maimamu tupeleke kwa mtume. Na waweza kwenda kwa mtume bila kuwa na mtu mbele yako? Ndio hao maimamu. Ukisema katika hadithi maana kuna haja mashekhe bwana, tutafuata Sahih al-Bukhari. Hakuiandika mtume Sahih al-Bukhari, lakini hilo jina lenyewe nisikie, Sahih al-Imami al-Bukhari. Kwa hiyo kuna mtu ameiandika, kwa hiyo atakuwa ndio imamu wako umemfuata. Huna namna, lazima ufuate imamu. Ama kwamba utakwenda wewe mwenyewe moja kwa moja mpaka kwa mtume, huwezi kufika. Hakikatan huwezi kufika, fuata maimamu. Sasa chaguo ndio ubinadamu, si ndio? Ile kuchagua ndio kibinadamu. Mimi nitaka kwa madhhabi haya, pengine una sababu zako, wala hakuna lazima kama mimi ni Shafi'i au sisi ni Shafi'ia kwamba ni lazima tubakie kwenye madhhabu ya Imamu Shafi'i. Waweza ukatahawal, waweza leo ni Shafi'ia ukaona lakini madhhabi ya Ahnafi haya kidogo basi, lakini ile kuingia nusu nusu, ile nyingine ufuata la huku lingine la huku, hilo ndilo wanaozoona na ulikataa. Ile kuchukua nusu nusu huku, ukisikia huku ni wepesi kabambanya kuchukua, ukisikia huku, yani paka mwisho ufanye kitu hakijulikani ni cha madhhabi gani. Wewe umeangalia ule ulaini tu, lakini ulichokifanya kikiangaliwa hakijulikani, ile ndio haifai.
Lakini bana, mimi kuanzia leo jamani, mimi ni Hanafi. Kwa hiyo nikisoma Suratul Fatiha basmala sitajihirisha. Hatukukatazi kuwa Hanafi na tutakufuata. Sisi tuko na Maka, sisi sitafuata wale maimamu walioko kule na Hanabila wale la yajharuna bil basmala, na sitawafuata. Na maimamu wenyewe kwanza hawakugombana, hawakuteta. Alimamu Nawawi tumzungumze kitu ambacho napenda kukishiria cha Alimamu Nawawi, na ni muhimu tukifahamu na tukifahamu, ni umri mfupi na kazi kubwa. Sababu Alimamu Nawawi ameishi miaka 45. Miaka 45 ni umri mdogo sana. Mimi hivi sasa umri wangu miaka 60. Lao angelikuwa wako angelikuwa nimempita kwa miaka 15. Miaka 45 Al-Imam An-Nawawi ameishi umri wake wote. Na kwa bahati ikawa ni katika wale al-ulama al-uzzab, wanaozuoni ambao hawakuoa, mabachila. Al-Imam An-Nawawi hakuoa katika umri wake wote mpaka amekufa. Na si yeye tu, wako na maimamu wengine. Hata mwanachuoni mmoja wa Saudia, Abdul Fattah Abu Ghudda, huyu mwanachuoni alikuwa Saudia, ameandika kitabu Al-Ulama al-Uzzab, wanaozuoni ambao kwamba ni uzzab, mabachila, hawakuoa mpaka mwisho wa umri wao. Ametaja wanaozuoni karibu 35, kitabu kiko. Na katika hao alowataja al-ulama al-uzzab amemtaja al-Imam an-Nawawi huyu. Na katika wao ambao kwamba ni al-ulama al-uzzab amemtaja al-Imam az-Zamakhshari, yule mwenye tafsiru al-Kashaf. Na katika hao wanaozuoni waliotaja amemtaja al-Imam Ibn Taymiyyah. Hata Ibn Taymiyyah pia hakuoa. Hao ni maimamu hawakuoa. 35 ametaja takriban wanaume ambao walikuwa maimamu wakubwa hawakuoa, na wanawake ambao kwamba walikuwa ni wanaozuoni wakubwa hawakuolewa. Ametaja Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda katika kitabu chake Al-Ulama Al-Uzzab. Kwa hiyo Imam An-Nawawi aliishi umri mdogo, miaka 45, na hakuwahi miaka 45 kuoa, hakuoa. Alishughulika na ilmu tu, lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyombarikia. Saa nyingine mtu anaweza kuishi umri mdogo akabarikiwa sana, na mwingine akaishi umri mrefu akakosa baraka. Haya mambo mpaka leo yako. Kuna kijana mdogo tu, lakini sisi tatizo letu kwamba masala haya nayo hatuyaangalii kidini. Kwenye dunia ndo angalia kijana kidogo milionia ule atakushtua, atakubabaisha. Lakini kwenye elimu pia kuna vijana wadogo milionia katika elimu, si katika senti. Kwani umilionia jamani katika pesa tu? Milionia si katika. Nakumbuka nasikia kama nilivyopokea, nafikiri ni Al-Habib Umar bin Sumait alisema kwamba kuna watu milionia pia katika ibada, kuna watu milionia katika taa, lakini sisi hushtusha ni yule milionia katika senti. Ukiambia huyu milionia, basi wewe utamwangalia utafuta baraka za milionia. Lakini wako wanaozuoni milionia kwa elimu zao, wako wengine milionia kwa uchongo wao, bali kuna wengine milionia kwa madhambi yao pia. Kuna wengine milionia katika madhambi. Kuna mushkili gani kama Ibilisi milionia katika madhambi? Mfano mmoja tutosha sisi. Ibilisi tangu aanze kazi ya kupoteza na mpaka sasa yuko, alianza kwa baba yetu Adam, wala udhillannahum wala umanniyannahum, akasema akasema akasema, na mpaka leo kazi ni hiyo. Milionia si milionia. Sasa umeona kwamba kuna watu milionia mpaka kwenye madhambi pia. Na kama huna mfano basi chukua mfano Ibilisi. Tangu aanze kupoteza mpaka leo hajakuwa milionia tu, milionia katika madhambi yeye. Kwa hiyo wako milionia katika hali kama hizo. Kina Alimamu Nawawi walikuwa milionia wa katika elimu. Na angalia ile kabuli Mwenyezi Mungu aliompa na baraka, leo ulimwengu mzima vitabu vyake vyasomwa. Hii Al-Adhkar ni kitabu cha kusomwa ulimwengu mzima na vina kabuli na vina siri vitabu vyake. Al-Arba'un an-Nawawiyya usiulize. Al-Arba'un an-Nawawiyya kila mahala husoma. Ukienda Riyadhus Salihin ameandika Al-Imam an-Nawawi katika hadithi hivyo. Ukienda katika fiqihi utapambana na vitabu vyake Minhaju at-Talibin katika fiqihi ash-Shafi'iyya na vingine kadha wa kadha. Hii ni kabuli ambayo Mwenyezi Mungu alimpa na ni taufiki, na mwanadamu hawezi kujiumbia taufiki yeye mwenyewe mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala amuumbie taufiki. Al-Adhkari hii ambayo ni kitabu muhimu sana cha kutufundisha mengi katika adab, katika suluk.
Mambo ambayo kwamba leo tumeyakosa, watu hawana adabu, akhlaq njema watu hawana. Na watazipata vipi adabu na akhlaq njema wakati hawakai na wenye adabu na wenye akhlaq njema? Hawasomi vitu vya kuwafunza adabu na akhlaq njema. Kitabu kama hiki ukikifuatilia, ukakisoma na ukawafikiwa kukifata, basi wewe kama kutakuwa na mawalii basi mmoja ni wewe. Walii sharti zake ni mbili tu, lakini hizo mbili zenyewe si rahisi. Sharti za uwalii ni mbili tu ndani ya Qur'ani, mbili tu. Katika surati Yunus Mola semaje? Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Bas mbili tu. Alladhina amanu, walioamini, lakini imani si ya kupakapaka, imani wa hakika. Wakanu yattaqun, na wakawa humcha Mungu, si kupakapaka. Ukiwa mcha Mungu akihakika na ukiwa na imani ya hakika, wewe tayari ni wali, wewe katika awliyaullah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Bushra, sharti ni hizo mbili tu, lakini ile kuzitimiza sasa. Alladhina amanu, hiyo amanu, walaysa al-imanu bitamanni, imani sio kutamani tu, walakin shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu, huwa ni kitu kimetulia ndani ya moyo na amali zikaonekana kusadikisha kwamba huyu ana imani. Sisi leo tuna madai tu, madai tu hasaidii kitu, vitendo ndilo ambalo kwamba latakikana. Kitabu hiki unapokisoma ukakielewa ukakifuatilia, yaqina wewe utakuwa katika hao ala inna awliya Allah, ala inna awliya Allah, utakuwa umeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio kukisoma tu, kukisoma na kukielewa na kuishi nacho. Iwe katika waqi wako ni kwenda na yale ambayo kwamba yako hapa, na twafunzwa mengi tangu kitabu tuanze kukisoma mpaka kilipofika, tumepitiwa ni mengi mpaka tumefika katika masala ya adabu za mtu kwenda Nyayo. Pengine labda Kiswahili tutaweza kukosana jamani, mtanisame. Kuna Kiswahili cha Kizanzibar, kuna Kiswahili cha Kikenya, cha Kimombasa. Pengine saa nyingine naweza kusema Kiswahili cha Kimombasa, kumbe hapa hakitumiki. Adabu za tathau kuna Nyayo ile. Si saa nyingine mtu utamwona fungua kano mbele za watu, na pengine kano lenyewe hata mswaki hakupiga. Mazingira yote huyaribu saa ile pale. Hakuna adabu. Hakuna adabu. Kumbe tumefundishwa kila kitu. Mtume alayhi salatu wassalam, ma min khairin illa wadallana alayhi wama min sharrin illa wahadharana minhu. Ma min khair, hakuna khairi yoyote illa wadallana alayhi, ila mtumi ametujulisha yule khairi hiyo. Wama min sharrin, hakuna shari yoyote illa wahadharana minhu, ila ametutahadharisha na shari hiyo. Taraktukum ala mahajjatin bayda, nimewaacha katika njia pana nyeupe haina doa. Sasa mkitia madoa nyinyi wenyewe, lakini yeye ametuacha katika njia ambayo kwamba ameisifu namna hiyo, taraktukum ala mahajjatin baydaa, nimewaacha katika njia pana nyeupe ambayo kwamba haina madoa, haina uchafu, haina athari yoyote mbovu. Hii ndio njia aliyotuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutufundisha kila kitu, mpaka kuingia chooni. Chooni mfaragha, huingia na yoyote chooni, lakini pia tumefundishwa uingie namna gani, utoke namna gani, uko kule chooni kwenyewe ufanye namna gani, lakini wala hatuyafanyi hayo, wala hatuyafanyi. Tumefundishwa msikitini uingie namna gani, utoke namna gani, lakini pia hatuyafanyi. Na siku hizi ukimwona mtu msikitini ameingia kwa kutanguliza guu la kulia, usione kwamba amefanya vile ni sunna. Yeye saa aliposikilia pale ilikuwa zamu ya guu la kulia kuingia, na akitoka vile vile ukimwona ametanguliza guu la kushoto, usione ana fikra kufanya hivi ni sunna.
Ni kwamba alipokuja pale ilikuwa guu sasa la kutoka nje la kushoto, ametanguliza kushoto. Ile fikra kwamba anafanya hivi ni sunna, ni mafundisho ya Mtume, hakuna. Msikitini uingie utakavyo wewe, na msikitini utoke utakavyo, lakini leo umefika mlangoni pale, ndani ya moyo wako si lazima utangaze nafanya, ndani ya moyo wako kwamba watanguliza guu la kulia ittiba'an li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Angalia thawabu zake. La watoka msikitini watanguliza guu la kushoto, kwa nini? Ittiba'an li Rasulillah. Si lazima tutangazie, lakini ndani ya moyo nimefanya hivi sababu ndivyo Mtume alivyofundisha. Lakini leo tutatuona sisi tunaingia pengine kwa mguu wa kulia, hakuna fikra kwamba hivi ndivyo, hii ndio sunna Mtume. Wewe guu ndio liloswalifu tu pale. Na lao ingelikuwa umekuja la kushoto pia ungeliingia la kushoto. Mawazo ya kwamba ni mafundisho ya Mtume hatuna. Fikra za kwamba hivi ndio hivi hakuna, si twenda tu. Hapa ndio kwenye tatizo. Tumeachiwa kitu cha thamani kabisa, tumeachiwa kitu ghali kabisa, ni Uislamu ambao umejengwa kwa Qur'ani na umejengwa kwa sunna, hadithi za Mtume. Ule mmoja alisema katika wanazuoni niliowasoma, asema Uislamu ni jua, alislamu kashams, Uislamu ni jua, walakin hajabataha dhunubul atba, lakini jua lile limefunikwa ni mawingu ya wafuasi. Uislamu ni jua, lakini jua lenyewe limefunikwa ni mawingu. Angalia kama leo hali ya weather ilivyo, utaona jua halina nguvu kwa sababu kuna mawingu. Sasa na sisi huu Uislamu ni jua, lakini tumeufunika kwa madhambi yetu. Jua liko pale pale, lakini tumekwenda mpaka tumefunika, limekuwa lile jua halionekani, sababu kuna mmoja ndani ya nyumba haishi Kiislamu, barabarani akitembea hatembei Kiislamu, hata kuswali pia sangine mushkili. Tunaweza kuambia pia huswali Kiislamu. Nakumbuka kule kwetu Mombasa kuna bwana mmoja alikufa, aliuliwa ni serikali kwa mambo ya kisiasa na nini. Basi kulipokuwa kumezuka albankul islami, albankul benki ya Kiislamu, akaambia majina tu jamani, lakini hakuna Uislamu kamwe huko ndani. Lakini mkiendelea hivi, haya kesho kutwa utakuja kusikia baa ya Kiislamu, itakuwa kuna baa pia lakini ya Kiislamu, baa ya Kiislamu. Alisema hivyo yeye, alisema hivyo ni. Lakini utaona ndani ya majumba twaishi sisi, tuangalie nyumba zetu tunavyoishi ndivyo. Alisema moja siku moja, lau uko nyumbani kwako wewe ukasikia nde upigwa hodi, uko hodi, kauliza nani wewe, akakwambia ana Rasulullah. Ni mfano tu, mtume amekuja nyumbani kwako, huwezi pale pale tu na furaha nyingi na kufungulia mlango, atasimama robo saa wagurisha vitu. Jamani, mtume yao sasa la kufanya, ondosha hiki hapa, kile ondosha ile picha hapa, robo saa msimamisha mlangoni mtume, wapanga vitu. Jamani, kweli si kweli? Nyumba zetu zote ni hivyo, na kama ziko labda chache kwamba mimi ni mtume ya Rasulullah, karibu nyumbani umfungulia. Pengine sitting room umeweka utanichoka hasidi. Mpaka imekuwa watu wengine majumbani mwa watu hawendi. Sasa ile utanichoka hasidi, fumbo lile umfumbie nani? Mtu amekuja sitting room akiangalia kwenye kuta utanichoka hasidi. Nani ulomkusudia? Nani ulomlenga? Ule akitoka amesaidia kwa fulani. Basi kwa nini usiweke lingine? Inna Allaha yuhibbu as-sabirin, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw. Mpaka ndio kaweke utanichoka hasidi. Mtu akiinua kitu sitting room kwako apambana na utanichoka hasidi. Maana kana kwamba umelenga hasidi, kesho hatakuja tena nyumbani kwako. Sasa nyumba ziko namna hiyo. Nyumba ziko namna hiyo. Leo mtume amekuja aodisha ataka kuingia, huwezi kumfungulia kwa kuna furaha nyingi sana, utagurisha vitu na pengine vingine utavisahau. Sasa ziangalie nyumba zetu ziko namna Uislamu ulivyotufundisha. Matatizo hayo. Sasa kitabu kama hiki chatushika mkono kwenda kwenye hayo mafundisho sahihi, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye hakuna baya lolote ila ametutahadharisha na baya hilo, na hakuna zuri lolote ila Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia zuri kama hilo. Asema Imam an-Nawawi, warawaina fi kitabi Ibn Sunni, tumepokea au tumepokezwa, ruwina itakuwa tumepokezwa, rawaina tumepokea kitabu cha Ibn Sunni chaitwa Amalul Yaumi wal Laila. Hiki ni kitabu katika mambo haya akhlaq na suluki na adab, chaitwa Amalu al-Yaumi wal Laila, yani matendo ya usiku na mchana kulingana na Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyotufundisha. Ndio kitabu cha Ibn Sunni an Abdullah ibn Zubairi, kutoka kwa Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubairi huyo ni kijana cha Asma. An Abdullah ibn Zubair, na Asma, kuna Asma binti Umais, kuna Asma binti Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Huyu ni Asma binti Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq alomzaa Abdullah bin Zubair, Zubair ibn al-Awwam. An Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kenya yenyewe tusema atukushieo na ashindieo, pengine mkiswahili hicho kitaruka pepe hapo. Atukushieo na ashindieo ndio Kiswahili cha Kilamu hicho na cha Kimombasa, atukushieo na ashindieo. Itakuwa ni kazi mpaka tufasiri Kiswahili. Alotukuka maana yake, mfahamu, alotukuka. Yakrahu, achukia, rafa as-saut, kuinua sauti, bitathaubi wal utas, kwa vitu viwili. Tathaubi kwa na nyayo ile, wengine na mdomo amefungua wazi kabisa. Wal utas, na ile kuchimua. Mwenyezi Mungu hadithi yatuambia kwamba achukie sauti, sio kwamba achukie hivyo, la, ila utas na faida yake, lakini ile rafu saut, rafu saut na ni hali ambazo kwamba ziko na pengine mtu ukamuona hata mkono pia hakuweka katika kanwa lile ambalo kwamba pengine lina ayama haliyapambana na mswaki, mara utaona mazingira yote yameharibika pale. Kunani jamani, fulani wamefanya nini? Wamefanya tathaub. Sasa ile rafu saut ndio inachukiwa, na sangine huja pengine bila kukusudia, kama kitu mathalan kukusudia katika sherehe una madhambi, lakini ile kukusudia na wakati wa kufahamishwa kwa hadithi kama hiyo kwamba Mwenyezi Mungu achukia hivyo, na mwingine hata akiambiwaje yeye hana habari, bana mtume hapendi hivyo, mtume amekataza, Mwenyezi Mungu amechukia. Sasa tafanyaje bwana? Jitahidi usitoe sauti, jitahidi usitoe sauti. Kwa hiyo hadithi haikutuambia kwamba Mwenyezi Mungu achukia tathaub. Tathaub ni kitu kimeumbwa kimaumbile, ukupata sangine kama mwanadamu ikawa lazima ipatikane tathaub. Lakini hadithi katika taalimu iliyotupa ni rafu sauti. Sasa rafu sauti kuna mawili, kuna umekusudia, kuna umeshindwa. Kama ulitaka pengine uizuilie ukashindwa, ni hali hapo utakuwa ni maadhur. Laisa ala al-a'ma haraj wala ala al-a'raj haraj wala ala al-maridhi haraj, hapo utakuwa huna haraj. Lakini ile kukusudia sasa, tofauti imekuja wewe ile namna yoyote, kama itatoa sauti pote mbali, sauti itoke, yani hujali. Na ndivyo leo tunavyo kwenda hapo, ndio kwenye nini al-khutura, hatari iko hapo. Kwa hiyo hadithi haikutuambia tusifanye tathaub wala tusiwe na utas, la, lakini rafu saut, kuinua sauti ndilo ambalo kwamba hadithi imetuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hapendi. Na vitu namna hiyo tuvizingatie sana. Kitu ukiambia Mwenyezi Mungu hapendi, ni Mwenyezi Mungu unaambiwa. Na maal asaf ni kwamba watu hawakupata malezi ya kumwogopa Mungu. Leo twaishi hatuna malezi ya kumwogopa Mungu. Wewe na Mungu kama kitu cha kawaida tu. Kuna mwingine ukimtajia Mungu si chochote kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima watu wafahamu adhama yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima tufahamu kibria yake. Kwa hiyo jambo kama Mwenyezi Mungu hapendi, na alokuambia ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, lazima Muislamu ushtuke. Lazima Muislamu ushtuke. Lakini leo mtu aweza ukamwambia, unaomwambia kuhusu Mwenyezi Mungu, Hashtuki kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe hajui ule ukubwa wake alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Azamatullah haiko katika nafsi yake, ile kibriyaullah haiko katika nafsi yake. Sisi tuswali na tukiswali, angalia tumewekewa nini katika takbiratul ihram? Allahu akbar. Watangaza nini? Kwamba Mwenyezi Mungu si mkubwa tu, akbar si mkubwa. Ukusema Allahu kabir, wewe umesema Allahu akbar. Akbar ni mkubwa zaidi, yani kama kuna wakubwa, kama kuna vikubwa, yeye ni akbar, ni mkubwa, afalu tafdhili. Lakini wewe baada ya kwamba ushatangaza, na ndio ufunguo wa swala, Allahu akbar, lakini wewe angalia mawazo yako pale, umelitamka tu, lakini ndani ya moyo halifanyi kazi. Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Basi kama unajua ni mkubwa zaidi, wewe ni kuangalia mahala pamoja tu na usiwe na mawazo mengine ya kukutoa pale. Lakini sisi upanda ukashuka ukenda ukarudi ukapika ukala ukanywa, ndani ya swala wafanya yote hayo. Hayo akbar iko wapi? Akbar iko wapi? Angalia adhamatullah, Mwenyezi Mungu kwenye nafsi zetu, ile adhama yake haiko. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na tukiomba ni mkubwa ufahamu kwamba ni mkubwa, na mkubwa ni lazima aheshimiwe. Wewe angalia watu maana kwa kwenye binadamu kama wao, utamwona maskari amekauka namna hii, eh? Kwa mtu ambaye kwamba ule ukubwa wake ameupata kwa ajili ya watu. Raisi ni mkubwa au si mkubwa? Lakini ameupataje ule urais? Si ni watu. Wewe uliokauka pale, pengine kura yako ndio iliyomsaidia pia, lakini umekauka pale, huwezi kufanya lolote. Hata kama una muwasho sampuli gani, hujikuni saa ile, kimya, umekauka namna hii. Kumbe wajua heshima pia wewe, eh? Kumbe wajua namna kuheshimu, eh? Hambo na Mungu, Allahu Akbar, angalia huku, angalia hiyo, angalia chini, angalia hivi, na mawazo kupita. Hiyo akbar iko wapi? Ile akbar iko wapi? Wengine walikatwa miguu walipokuwa na maradhi ya fulani ndani ya sala. Kwa nini? Watu walipokuwa wakimkata akamwambia, la jamani, sikileni, mimi nikiingia katika sala ughibu, siko kabisa. Kwa hiyo hilo tatizo ambalo kwamba labda maona mataka damu nifanyie, ngojeni mimi nikiingia kwenye sala, swala zake za sunna, njoni mnikate guu. Yaani yeye akiongena na sala hana mawazo mengine, hana fikra nyingine, hana mashriq wala magharibi, yeye ni mkuelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tuangalie sisi swala zetu kama tunavyokariri wakati tumezifungua kwa Allahu Akbar. Je, ile akbar utabakia nayo sisi? Pale ndio wewe wazunguka ulimwengu wote, taduru fil alami kulli, wazunguka mara uko mashariki, mara uko magharibi. Ule mmoja siku moja kuliswaliwa, kulipomaliza kuswaliwa ukipigwa salama, muulize imamu, imamu, hii swala leo imekamilika? Lakini kwa nini? Asema siku zote swala ikianza huwa yeye alikuwa kazi yake ni dereva, naondoka mahala fulani mpaka kupigwa salamu umefika mahala fulani, lakini leo naona tuko nusu ya njia, salamu ishapigwa, naona kana kwamba haikukamilika leo. Aendesha gari ndani ya sala, na sisi wengine wenye kuuza na sisi twauza ndani ya sala, wenye hizi ndio sala zetu hizi. Sasa Mwenyezi Mungu ule ukubwa wake ndani ya nafsi zetu uko wapi? Wa ruwina au rawaina, ruwina tumepokezwa, rawaina tumepokea, fihi, katika hiyo kitabu cha Ibn Sunni, an Ummi Salamata radhiyallahu anha, kutoka kwa Ummu Salama. Ummu Salama radhiyallahu anha, huyu ni katika ummahat almu'minin. Qalat, amesema Ummu Salama, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul, at-tathaubu rafi'u, kwenda nyayo kurefu kule kwa kutoa sauti, wala atsatu shadida, na kuchimua kukali, min ash-shaytan, Viwili hivyo hutokana na shetani, lakini ile ikiwa ile ni shadid, ile atsa, na ile tathawu ikiwa ni rafia. Vile vile kwamba haikukataza tathaub wala haikukataza nini al-utas, la, ni ashadida. Ikiwa hii imekuwa ni kali, maana umeona sauti ya juu sana, na ile nayo imekwenda kwa urefu sana, na ikiwa hali ni namna hiyo, ndiyo mina shaitan. Hadithi mbili hizi ambalo ndio kikomo cha darasa letu kwa leo, zimetufundisha masala haya ya tathaub na masala ya al-utas, kuchimua. Hayo yote ni masala, ni mambo mwanadamu ameumbwa na yatakiwa mtu ajizuilie. Kuna vitu vingine mwanadamu mbele ya watu hufanyi ile ukidhikika, mathalan kutoka ni riyah, huwezi kukaa kwenye majlisi, watu wamekaa kwenye majlisi, we riyaha zinataka kutoka wazitote na majlisi nini, si kawaida tu. Sio si kawaida tu bana, kuna na heshima, kuna na adab, usitomeni kawaida tu. Na wewe ukitaka sipia fanya, mimi nimefanya, sio hivyo, hiyo si adab, huo sio murua. Kuna kitu mkulo murua, huo si murua. Na mambo ya murua ni mengi ambayo kwamba leo yamekosekana. Utaona wengine kukaa vifua wazi katika majalisi, mtu chochote, si murua, si katika murua. Kuna vitu ni murua. Yule mmoja ndo akaandika katika mashairi akasema, marartu ala almuruati wa hiya tabki faqultu ala ma tantahibu alfatatu faqalat kayfa la abki wa ahli jami'an duna khuluqi llahi matu. Asema niliupitia murua, ikaole murua umeangua kilio, walia kwa kweli murua. Marartu ala almuruati wa hiya tabki, niliupitia murua ikaole murua hulia. Faqultu ala ma tantahibu alfatatu, nikamwambia walizwa ni nini wewe? Murua walia. Akauliza, mbona walia, una nini, umekosa nini wewe? Faqalat kaifa la abki wa ahli jami'an duna khuluqi llahi matu. Murua ukajibu, kwa nini nisilie na sina wafuasi nyuma, sina mfuasi hata mmoja. Ni kule ulioko nyuma yangu hawana murua. Watu wamekosa murua, watu wamekosa murua katika hali zote. Katika kula wengine hawana murua. Kuna mwingine ukikaa naye wewe katika chakula utakirihika tu, hajui kula, hajui hata namna ya kula kuelewa vipi. Ule mkono wake utafikiria ni shepe ukiingia kwenye chakula. Hawana murua watu. Haya mambo yako pengine sisi labda hapa gofu na kwingine kusomeshwa kitabu hiki pengine zimebakia zile, lakini leo nenda kwenye hadhara, angalia watu walivyo, na utaona kama si wote lakini aktharia, kitu murua hakuna tena, kitu adab hakuna tena, kitu akhlaq. Na ni mambo kwa hakika yamekusudiwa, yamepangwa, yamefanywa mpaka yamekuwa. Wazungu ambao kwamba hawajui murua ni nini, hawajui akhlaq nini, hawajui ni adabu ni nini, ni wao waliopalilia haya na waliopanda miti hii na wakati ya mbolea, mpaka leo yameingia ndani ya majumba yetu. Ma TV haya tukosesha wa murua, masimu haya. Pengine zamani TV ina vituko, lakini ni sitting room, au ukitoka utoki nayo, umebakisha wapi? Lakini leo simu mkononi, vituko vyote viko hapo. Naweza kama unaona msikitini kipembeni ukafikiria ameshika simu asoma Qur'ani, hana Qur'ani, hana chochote, ana hivyo vituko vya dunia tu. Umeelewa? Hana Qur'ani, hana chochote. Ndani ya msikiti ameshika simu, akimwona mtu shtuka. Sasa utusho nini wewe? Sababu alikuwa uko ndani ya vituko. Umeelewa? Uko ndani ya hizo balaa za dunia ndani ya msikiti. Tutafikia wapi sisi mwisho? Hali namna hii. Inshallah haya machache Mwenyezi Mungu atuwafikie. Ni amri hii ya Said Mudhhir ibn Sharif Ali ibn Sharif Umar Qullatain. Tumekuja na kweli siku za nyuma ilikuwa darasa la dhuhuri, nikikimbia kumbe ameniwekea mujiri microscope uniangalia tu, lakini unisame Said kwa hayo, na inshallah dhambi zangu na makosa yangu nitarekebisha na tufanya haya. Ikiwa ni sawa falillahi alhamdu, ikiwa si sawa basi tuomba lile ambalo kwamba ni sawa tuelekezwe, na lile ambalo kwamba ni sawa tuambiwe. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.